Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Konde Boy Mjeshi.
Yep, tembo kama tembo.
Tembo kama tembo bwana, naona anazidi bado kutikisa mitandaoni.
Yeah. Kijana watu wanajituma. Nimeona sehemu moja kwa huwa nawaita ni Team Mondi wameweza kuposti na kusema kwamba Harmonize kwa sababu bado tena anatua, anaendelea tena na show huko Marekani. Wanasema kwamba sasa huyo sasa tarehe 30.
Show bado hazijaisha?
Zilisha zile ambazo zilikuwa ametangaza, lakini bado tena anaendelea, ameongeza tena sehemu kama sehemu tatu hivi anaenda atapiga show. Wakasema kwamba mshikaji ni kwamba yani pesa ya mapromota hajailipa, hajarudisha na alikuwa ameshatumia. Nimeona sehemu moja wameandika, anasema kwamba sasa anachofanya sasa hivi anapiga show, hela anayopata inaenda kwa washikaji aweze kuachiwa huru arudi nyumbani. Kwa hiyo wamembana mbavu aweze kulipa deni alafu ndo aweze kuja nyumbani. Ndio maana Ibra alibidi arudi nyumbani mapema kuepusha gharama zaidi. Nimeona sehemu fulani kwa timu Mondi, akasema sina uhakika ni mshikaji tu hivi najitaga mshikaji.
Hata kama ni uongo unaleta.
Kama inakuja kuja hivi. Mimi nimesema hawa ni wale tu unafiki ile, lakini sasa una uhakika gani kuta mtu yuko Bongo hapa nini? Kwamba mshikaji tour yake iliisha tarehe 30 lakini bado pesa kama ameshaitumia.
Lakini pesa za mapromota aliyopewa
Umeona maana aliyokuwa amepewa. Sasa afu anadaiwa. Kwa hiyo ikabidi sasa wamuongezee show ndo kama si show tatu si mbili ili apige pesa irudi.
wamuongezee show
Yaani kwa akipiga yeye pesa inaenda kwa mjao kwa washikaji. Ndio maana ilibidi ampunguze Ibra kwamba rudi nyumbani. Maana mimi sijua gharama nini, tukiendelea kukaa wote huko maana yake hela inazidi, gharama inazidi kuwa kubwa sana. Halafu tena akaongezea na kusema kwamba hivi ndio maana ametoa albamu akiwa kule ili apate hela. Sasa hapo nikajua ni uongo. Ili apigepige hela, yaani albamu kutoka kule apigepige hela alafu hela ikishaingia tena wape washikaji tena walipe. Sasa kweli yani muda mfupi tu maana yake lini sasa atakaa mpaka si kama ni mwezi mzima sijui hii hela hizi hela za alizotoa albamu hii ingize hela alipwe hela, sio siku moja kwamba umetoa leo na pesa imeingia umelipwa. Si inachukua muda fulani, mwezi mzima.
ya mwezi mzima.
Kwa maana yake tena atakaa mwezi mzima wakati tunaambiwa na muda si mrefu anakuja ana show Kenya, ana show hapa Tanzania. Na kweli nikawa nikasema hapa kuna warakini.
Sasa hiyo ni hatari hiyo. Sasa Harmonize bwana akiwa kule amemaliza kutoa albamu yake ya
High school.
high school, na sasa hivi bwana location pale inasema yuko Los Angeles, California pale kwa kina Mange Kimambi huko.
Los Angeles. Sawa sawa.
Akasema kwamba 3 videos one day.
Anaachia.
3 videos one day. Anasema kwamba hebu sasa hebu nidondoshe hapo your top 3 from high school. Anasema you go live Tembo.
Okay.
Kwa anasema kwamba anataka kuachia video 3 siku moja.
Kwamba anataka kuachia video 3 kwa mkupuo. Nise pamoto.
Haya si ndo hata kwenye albamu iliyopita unakumbukaga?
Alikuwa ana hivyo hivyo. Kwa maana
Tuachia video ngapi sijui?
si tano mimi naweza kwa sababu alisema kwamba video ambazo zitakiwa zifanyike ni 19. Moja ishafanyika ile ya teacher. Kwa hiyo zilizobaki ni 19. Kwa hiyo anasema hizi video zote kwa zifanyike, watu wanataka video.
Hamna bwana. Sanda Kalawe
Sana, mbona hapa kuna sehemu huku chini ipita tu anasema kwamba video 19 zinatakiwa. Kwa hiyo maana yake moja ikiwa imeshafanyika, kwa hiyo inatakiwa ziachie video 19 kwenye albamu yake.
kutoka kwa nani?
Kwa hiyo unaona nikasema sasa namna gani hapa kama nataka hivyo.
Anasema kwamba 19 videos on me. Tell me your favorite song Amorede. Anasema itakayo tajwa sana tunadondoka. Anasema high school.
Okay.
Sasa video 19.
Kwa sababu ile mimi nikahesabu teacher ndo ameshatolea video.
Sasa video 19 hamna. Teacher sawa ishatolea. Hii hapa hivi anali Sandakalawe si imeshatokewa.
Labda nataka kupiga tena, nataka rudie tena. Wakati sasa 19 kiaje sasa ndio hapo niliwaza mwenyewe nikasema namna gani?
Hebu Sandakalawe Amina mwenye kupata.
Sasa
Si ndio ile nataka kukutoa out.
ndio hiyo.
Hamna, hajaitoa.
Hakuna video eh?
Hamna video.
Kwa video 19.
Hapa ya hapa ni kweli ni video 19.
Kwa hiyo zote anataka zitoe zote.
Zote video 19.
Yuko moto. Unajua video 19 ni nyingi.
Na gharama anazosema Alikiba kwamba sasa hivi video zina gharama sana, afu katoa video 19, maana pesa ipo. Kama Alikiba anasema kwamba video ina gharimu milioni 40, milioni 30. Sasa tuchukue basi ni 30 kwa mara 19, hela nyingi sana. Milioni karibia 400 na kitu. Refu.
Huyu hapa anasema kwamba jeshi. Huyu anasema kwamba safi sana, saluti kwako blaza, tunasubiri kolabo yenu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine anasemaje huyu? Anasema ila jamaa lina sifa sana hili litembo.
Unajua kukera.
Litembo lina sifa sana.
Na nitawanyosha sana hao wasanii hao wengine wasipokaa sawa watakuwa napelea tu kila siku. Harmonize ameshaamua kazi, Ameshaamua kazi.
Validation.
Sema tu ni kwamba labda kama kuna akipata yani tena manager, yani hata wakina Jembe ni Jembe wakasema tumpanue zaidi huyu kijana afanye kile kile hiki. Jamaa atakuwa moto zaidi.
Kitu gani wanakiona kinapelea?
Yani hata manani maklabu ya nje makubwa makubwa nini akawa kama ilivyo Sallam SK
Mwijaku sana sema mwanangu anafanya kule na watu wakubwa sana, ila sema apige picha.
hawapigi picha, lakini mimi naamini angekuwa anaonekana anapiga, angekuwa anapiga picha na wasanii. Hivi kweli wasanii wetu unajua Diamond na Harmonize ni kaka na kaka, mtu na kakake. Yaani akili ya Harmonize na Diamond zinafanana kabisa. Ni watu fulani ambao wanapenda show off.
Labda jamaa inawezekana jamaa huko aliko anasota hata kumpata Snoop Dogg, lakini
Inakuwa ni kazi yani mwanangu anapiga hata masimu.
ili aje apost kama tunataka sisi tunamfikia.
Kwamba yani alafu unampitiliza tu yani unajua anaweza kafanya tofauti na Mondi akampitiliza tu akamwambia fresh nini nini, alafu hataki kushobwa naye ni afu kubiza ajifanye kubiza na muziki. Ila kina Chibabu asema unaona sisi hatujamshobokea, tulikuwa busy. Kumbe amepanga afanye hivyo kama kusudi, na hivi kashamwanifollow Diamond kwa hasira. Yani asivi kijana hataki shobo tena. Yani hataki aone anachokifanya Diamond.
Hatari. Au mwingine sasa kwamba wacha wivu wewe, kwa sababu kwamba umeona nini kwani? Kuna sawa kwamba hakuna albamu hapo. Kwa sababu kwamba kwani si anawaburudisha mashabiki zake, unadhani anafanya mziki wa nani? Huyo sasa kwamba acha wivu, kwa sababu kwamba kawekeza. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? WCB for life, Konde Gang, kwamba Konde ushaanza kupotea mdogo mdogo. Anasema rudi WCB usijojikuta uko kama Mavoko.
Arudi WCB tena. Ashakuwa na ngome yake na yeye tena arudi tena awe chini ya mtu. Hiyo ni ngumu hiyo.
Kwa sababu kwamba mwambieni ukweli, hata nominations za tuzo zinampotelea, ila mashabiki zake hawataki kuona ukweli. Sasa kwamba hivi wewe unajisikia kweli? Anasema rudi huko WCB kwenu, huo ushenzi usituletee huku. Anasema huku ni mziki tu, upumbavu wewe, rudi huko WCB kwenu ndio utapotea. Kwa sababu kwamba we jamani, kweli kabisa anafanya kazi kwa stress sana, lakini sio kwamba kapotea, bado hajapotea, lakini ana stress mno.
Kijana.